Amin. Allahumma ya nuru. Amin. Arati binuri fi nurika nuru ya Allah. Amin. Allahumma tahir qulubana. Amin. Uyubana. Amin. Maridhana.
Mkuu wa matukio na promotion wa skuli ya JABAL HIRAA Integrated Academy, Haulat Hassan Juma, amesema watajitolea ufadhili wa watoto wawili yatima kutoka vituo viwili vya kulea watoto yatima ambavyo ni Asalam Orphan Center cha Mpendae na Maftuh Foundation cha Fuoni Jitimai. Aliyesema hayo walipotembelea vituo hivyo kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watoto yatima hao na kueleza kuwa wataandaa siku maalum ya kuwapima watoto hao ili atakayefaulu mtihani huo ndo atakayepata ufadhili huo.
Kutokana na hilo basi, JABAL HIRAA Integrated Academy imeguswa kiundani zaidi kupitia hili ambalo limewakuta. Kwa hiyo sasa tunapenda kumchukua mwanafunzi mmoja. Hii ni kama niseme ofa ama sijui niite kitu gani, lakini kupitia hili ambalo limetugusa, manake tutamchukua mwanafunzi mmoja kwa lengo la kuja kusoma JABAL HIRAA Integrated Academy. Allahu Akbar. Lakini hili sasa itatubidi tutatuma walimu wetu kwa lengo la kuja kuwafanyia usaili ama interview. Zisikia changamoto ambazo zinakikumba kituo chetu, lakini tuombe sisi kama JABAL HIRAA kupitia uwezo wetu ambao tunao mdogo ambao Allah ameturuzuku, tunaomba baada ya kuondoka hapa tutapanga siku maalum, tutakujulisheni kwa ajili ya kuja kuwafanyia wale ambao hawajapata sponsor kule ama ambao wanasoma shule ya serikali. Tutaleta walimu wetu kwa lengo la kuja kuwafanyia interview ama usaili. Ambaye atapata maksi za juu tutamchukua mwanafunzi mmoja kwa lengo la kusoma JABAL HIRAA. Huyo tutamsponsor kuanzia school fee. Ikiwa kama utahitaji asome madrasa, manake tutakuja kulizungumza hili kwa upana. Kwa hiyo niseme kwamba tuna nafasi moja kwa mwanafunzi mmoja ambaye tutamchukua JABAL HIRAA, yule ambaye atafaulu vizuri kuliko wenziwe.
Naye afisa habari na mahusiano wa JABAL HIRAA Abdul Latif Shabani Idi amesema lengo la kupeleka sadaka hiyo ni kwenda kuwafariji watoto hao ili waweze kujiona na wao ni wakamilifu. Pia amesema kupitia wao hii iwe hamasa kwa taasisi nyingine na watu binafsi kutoa misaada kwa watoto yatima.
Zetu, watoto wetu, vijana wetu ambao wameondokewa na wazazi wao, ama kwa lugha nyepesi tunawaita mayatima. Hawa ni watu ambao wanahitaji kufarijiwa muda wote, kwa sababu hawana walezi ama hawana wazazi, lakini kwa sasa hivi wana walezi. Wazazi wao wameondoka, wametangulia mbele ya haki. Inshallah kuna watu wamejitokeza kwa ajili ya kuwalea kwa lengo la kuwafariji. Kwa nini wanafarijiwa hawa? Wanafarijiwa kwa sababu tunajua mtu unapokosa mzazi ama mlezi, basi unakuwa upo katika mazingira magumu. Kwa hiyo nao hawa sisi JABAL HIRAA tumeamua kuja kuwafariji kwa sababu tuna imani kila mmoja aliyokuwepo hapa basi anatarajia kwamba mwanawe ni kuja kuwa yatima wa kesho ama wa baadaye. Mimi nina mtoto wangu ambaye nampenda rohoni mwangu, lakini pengine baadaye mwanangu anakuja kujiandaa naye kuwa yatima ya kesho. Kwa hiyo sisi JABAL HIRAA tumeona leo tuweze kufika hapa kwa ajili ya kuja kuwafariji, na inshallah taala Allah alichoturuzuku basi tuweze kuwapatia vijana hawa ama watoto hawa kwa ajili ya na wao kujiona ni sehemu ambayo kama wamekamilika kila kitu.
Mlezi wa kituo cha kulea watoto yatima cha Asalam Orphan Center Bi Hadija Hamis Hamdan, na kwa upande wa Maftuh Foundation Bi Halima Said Yahya, mmoja wa walezi wa kituo hicho, ametoa shukrani kwa taasisi ya JABAL HIRAA na kuwaomba wasiishie tu kutoa msaada wakati wa Ramadhan bali iwe na mwendelezo kwa wakati mwingine.
Kwa kweli alhamdulillah, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa nguvu, amenishika mkono kwa kweli mpaka hadi hii kuweza kukamilisha kuwa na watoto kufikia hatua watoto 28, na niko pamoja nao alhamdulillah, na kwenda nao vizuri tu. Watoto hao kusema la kweli, wako walikuwa hawana baba na mama, walikuwa wapo walikuwa hawana baba, wapo walioondokewa na mama zao, hali zao kidogo zimekuwa nzito, wapo waliokuwa na mazingira mazito, wote tunawasaidia katika kituo hichi.
Tunawashukuru sana, inshallah Allah Ndio atakayewalipa kila kitu inshallah. Na tunawaomba mutupe zaidi ya mulichotupa inshallah, na nyie Allah atawapa zaidi ya mulichotoa biiznillah. Kubwa zaidi tunaambia isiwe Ramadhani tu kuja kuleta sadaka za watoto, iwe na baada ya Ramadhani inshallah, kwa sababu watoto pia baada ya Ramadhani wanahitaji mahitaji kama mlowaletea. Biiznillah, Allah akiwawezesha muje pia kuwaona, kuwatembelea baada ya Ramadhani biiznillah. Kwa hiyo tunaambia asanteni sana na shukrani kutoka kwa Bi Fatma Ali Maftuhi.
Saida Suleiman Maulid na Sleyum Abdalla Hamis, watoto yatima kutoka kituo cha Asalam Orphan Center, nao Wadhat Msafiri Mohamed na Ibrahim Bakari wa Maftuh Foundation wameshukuru na kufurahia sadaka hiyo waliopata na kuomba na wengine watakaoguswa na changamoto zao waweze kuwasaidia.
Nashukuru kwa kuja kututembelea leo, tunafurahia kiukweli, tupo kwenye furaha. Tunaomba isiwe mwanzo wala mwisho, mje kututembelea kila mtakapopata muda na kutukumbuka. Mwenyezi Mungu awajaze moyoni upendo na waondoshe chuki, mutupende sisi na mutukumbuke kila wakati.
Tunashukuru kwa msaada mliotupa. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, aondoshe la shari, awajalie hicho mnachokitaka mfanikiwe, skuli yenu iwe maarufu.
Sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kutoka kwenu kuja kwa ajili ya kuja kututembelea na pia kutupa zawadi. Mwenyezi Mungu awalipe kila lilokuwa jema na awape mwisho mwema. La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Naitwa Ibrahim Bakar Haji, natokea Almadrasa Maftuh Foundation chini ya usimamizi wa Bi Fatma Al Maftuh. Asanteni sana na shukuruni. Allah atawalipa kila la heri kwa kuletea sadaka hii, na tunawashukuru kwa kila la heri. Allah afikishe salama safari yenu insha Allah.
Taasisi ya Jabal Hira ilitembelea vituo viwili ambavyo ni Asalam Orphan Center chenye watoto 28 ambacho kilianzishwa mwaka 2018 kikiwa na watoto 8 na kituo cha Maftuh Foundation kinacholea watoto 67 ambacho kilianzishwa mwaka 2013 kikiwa na watoto 4. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.